My leader, the Honorable Junet Mohamed. Your Excellency, when you agreed that I become the chairman of Budget and Appropriations Committee, it was actually the Honorable Junet Mohamed who proposed my name. And you and Baba endorsed that I become the chairman of the most powerful committee in the National Assembly. Your Excellency, I want to take this opportunity to thank you for the honor and to say that, Your Excellency, you are the first president to give this community a second chance. As the chairman of the Budget and Appropriations Committee, I want to confirm to you that you have allowed us to appropriate resources to this community, the resources that is rightfully theirs, the rightful resources that they deserve. You have not told us to take resources from other communities. We are just giving our community what they rightfully deserve. Therefore, I want to thank you, Excellency, also that you are also the first president who has given this community the rightful positions that this community deserves in your government. These are things that we do not take for granted, Your Excellency, and we want to tell you that I know people are telling you that this community is lying to you. Luos do not lie. We are truthful people. We are honest. And we are going to support you as we do today. Your Excellency, I know there are many things that are happening in this country, and politicians today, people think that we are the enemies of this country. I want to tell Kenyans that we are not your enemies. They are your enemies elsewhere. In Siaya, for example, Your Excellency, development projects that are happening in Siaya are majorly your development projects. We don't have any other development project other than your development projects. And so yesterday, when I was in Siaya, I was telling my people that some leaders from this community are promising that they want to go back to jail or they want to go back to the streets. I want to tell those leaders that some of them, they are so advanced in age that if they go back to jail, they will not come out. Because jail is not a very comfortable place. Jail is like hell. If you want to go to hell, I know the bishops are here. You are not preaching for us to go to hell. Hell and jail is the same. So I want to tell those leaders who are promising to go back to jail and street that you may not come out. We have an opportunity to work with the president to transform our region, and that is what we are doing together with the leaders that are here, including my brother, the Cabinet Secretary for Treasury, John Mbadi, and the Cabinet Secretary for Energy. Your Excellency, I want to thank you for appointing my brother, Dr. Raymond Omolo, to work with you. Your Excellency, Dr. Raymond Omolo has been organizing us in this region so that we focus on pursuing development for our people. I thank you for appointing him and for working closely with him. He is a very big resource for this region, and we want to appreciate that Dr. Raymond Omolo is doing a good job for you and for us, and please give him more powers. Thank you, Excellency, and God bless you.
Na naomba kwa sababu ya muda tafadhali tufanye dakika moja moja. Sasa nimebaki na wachache. Tuite women rep wetu wa Migori, Mheshimiwa Fatuma, full network. Tafadhali fanya chap chap.
Mrefu. Jomigori untie. Ungima. Umor. Ero uru kamano. Mtukufu Rais, tunakushukuru sana kwa kukuja Migori County kututembelea. Tunajua uko na mahali mingi ya kwenda, lakini ukakubali wakati gavana wetu alikuja kwako kuomba na ukasema utafika Migori, na leo umefika na tunasema asante. Mtukufu Rais, mimi kama wakilishi wa wamama siwezi nikaomba stadium, siwezi nikaomba barabara, hiyo ni kazi ya wabunge. Mimi nitakuomba tu utusaidie kama wamama, hiyo hospitali yetu ya hapa tupate pali pa kujifungua. Sina mengi ya kusema, ningependa tu kuambia karibu Migori tena, wakati ukipata nafasi urudi tena na ututembelee. Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, sasa nafikiri tumemaliza wabunge. Nataka kualika majority whip. Mheshimiwa, before the broad based in parliament alikuwa mtu mkubwa sana. After the broad based amekuwa mtu yangu ya mkono. Kuja.
Sorry. Haya. Asante sana kiongozi wangu, kweli nimekuwa mtu yako ya mkono, lakini bado hujajua room zingine kule, ile nyumba kubwa, bado nitakuonyesha mahali watu wanakaa huko ndani ya State House. Migori oye! Bwana Yesu asifiwe.
Your Excellency the President of the Republic of Kenya na viongozi wote wa hapa, wa watu wa Migori, mimi naitwa Silvanus Osoro kutoka kule Kisii. Your Excellency, Mheshimiwa Waoriri amezungumza hapa kidogo. Ninakubaliana na yeye ya kwamba Migori ya FC inahitaji basi. Nakubaliana na yeye ya kwamba Migori FC inahitaji kuongezwa nguvu kidogo, ipande juu vile ulifanya ile timu nyingine. Ile tu mahali na kataa ni kusema Shabana ni ndogo. Hiyo hapana, hiyo hapana, hiyo. Sema ingine, lakini hiyo na leo tutaonyesha kwamba sisi sio wachache. But ukitaka njia ya kuingia Premier League kuja utuzungumzie, tutakuonyesha vile Shabana ilifanya ikaenda mpaka huko mbele. But Your Excellency, tunataka kukushukuru sana kama watu wa hii region. Watu wa hii region ya Nyanza sisi wote. Ile kitu watu wengi hawajui ni kwamba it is the first time in many years that this region ya Nyanza imeanza kujisikiza ndani ya serikali. Ya kwamba for the first time tuko na CS wa finance wa treasury kutoka hii sehemu yetu ya hii region. For the first time in many, many years. Sasa tumepata vile mwenzangu amesema about 29 years tuko na interior PS na wengine wengi. Alafu tuko na kiongozi, I mean, minister wa energy. Mimi leo nataka nizungumzie hao viongozi wetu kutoka hii sehemu. Najua mnaangalia Kenya yote na ni vizuri, lakini mjue pia charity begins at home. Angalia Kenya yote ni sawa. Tumeonyeshwa na wale viongozi ambao wameongoza mbele ya kwamba wakipewa nafasi, yes, wanaangalia Kenya, lakini wanaangalia pia kwao zaidi. Tafadhali, vile mnataka kukua national, it is very important, lakini Mheshimiwa Opiyo Wandayi, ujue ya kwamba watu wa Migori wanahitaji stima, watu wa Siaya wanahitaji stima, watu wa Nyamira wanahitaji stima. Hii area yote iko namna hiyo, na baba ashatupea ruhusa. Hii area iko na baba. Hii area ni region ya king mmoja anaitwa Raila Amolo Odinga. Hiyo tunakubaliana hivyo, iko sawa, iko sawa. Na yeye ameturuhusu sisi wote tufanye kazi na broad based. Na His Excellency mwenyewe pia ameonyesha kwamba ako tayari kushikana pamoja na sisi wote, so that tuendelee kufanya kazi pamoja. Na unajua saa zingine watu wanaangalia, wanaona ni kama hii region we were not deserving to be Kenyans. Walikuwa wanaangalia wanasema jina yako ya pili ikitajwa haufai kuingia kwa serikali. Ukitaja hii jina haufai kukaa hii sehemu. Hiyo siasa, Your Excellency, tafadhali tunaomba uendelee kuikomesha vile unaendelea sasa hivi. Uendelee tu kuikomesha. Ni uchungu sana. Ni uchungu miaka ambayo imepita, ni uchungu. I am telling you. Ya kwamba mtu alikuwa anatoka hii area akisema anatoka Migori, akisema anatoka Siaya, akisema Kisumu, akisema Kisii, akisema Nyamira, anaonekana yeye ni outcast. Sasa tumalize hiyo siasa yote. Na ndio maana tunapinga siasa ya ukabila. Tunapinga siasa ya kuwekana vikundi, kikundi hii, kikundi hii, siasa ya ukabila. Kuna viongozi hawajakubali ya kwamba sasa Kenya imesonga mbele. Wanaona Mheshimiwa Raila, wanaona Mheshimiwa Junet, wanaona Mheshimiwa Opiyo, Mheshimiwa Mbadi, wakiwaona kwa serikali wanasikia uchungu, wanasikia uchungu, wanasikia wivu. Kubali yaishe ya kwamba saa hii there can only be one leader of the republic, and right now is William Samoei Ruto. Na lazima tumsupport ile wisdom tumepewa. Na ni Biblia inatuambia na wachungaji wako hapa that leaders come from God. Katika kitabu cha Romans 13 ya kwamba viongozi wote wanatoka kule mbinguni. Sasa ndio maana unaona wisdom ya viongozi ambao wamekalia viti, ambao wamekuwa na experience ya siasa kama Mheshimiwa Baba, wanasema sasa hapana, there is time for everything, time for politics and time for development, time to talk and time to work. Sasa hivi ni time to work. Wacha kukasirika na sisi bure, wale waheshimiwa ambao mmeongoza nchi, wacha kukasirika na nyinyi bure, hata kama hamtupendi, sasa sisi ndio tuko. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais, kabla sijaita senator hapa, wacha niseme moja mbili mimi kama mbunge ya area hii na kama minority leader huko parliament. Mheshimiwa Rais, first nataka kukaribisha wewe sana.
By my leader, the Honorable Junet Mohamed. Your Excellency, When you agreed that I become the chairman of Budget and Appropriations Committee, it was actually the Honorable Junet Mohamed who proposed my name. And you and Baba endorsed that I become the chairman of the most powerful committee in the National Assembly. Your Excellency, I want to take this opportunity to thank you for the honor and to say that, Your Excellency, you are the first president to give this community a second chance. As the chairman of the Budget and Appropriations Committee, I want to confirm to you that you have allowed us to appropriate resources to this community, the resources that is rightfully theirs, the rightful resources that they deserve. You have not told us to take resources from other communities. We are just giving our community what they rightfully deserve. Therefore, I want to thank you, Excellency, also that you are also the first president who has given this community the rightful positions that this community deserves in your government. These are things that we do not take for granted, Your Excellency, and we want to tell you that I know people are telling you that this community is lying to you. Luos do not lie. We are truthful people. We are honest. And we are going to support you as we do today. Your Excellency, I know there are many things that are happening in this country, and politicians today, people think that we are the enemies of this country. I want to tell Kenyans that we are not your enemies. They are your enemies elsewhere. In Siaya, for example, Your Excellency, development projects that are happening in Siaya are majorly your development projects. We don't have any other development project other than your development projects. And so yesterday, when I was in Siaya, I was telling my people that some leaders from this community are promising that they want to go back to jail or they want to go back to the streets. I want to tell those leaders that some of them, they are so advanced in age that if they go back to jail, they will not come out. Because jail is not a very comfortable place. Jail is like hell. If you want to go to hell, I know the bishops are here. You are not preaching for us to go to hell. Hell and jail is the same. So I want to tell those leaders who are promising to go back to jail and street that you may not come out. We have an opportunity to work with the president to transform our region, and that is what we are doing together with the leaders that are here, including my brother, the Cabinet Secretary for Treasury, John Mbadi, and the Cabinet Secretary for Energy. Your Excellency, I want to thank you for appointing my brother, Dr. Raymond Omolo, to work with you. Your Excellency, Dr. Raymond Omolo has been organizing us in this region so that we focus on pursuing development for our people. I thank you for appointing him and for working closely with him. He is a very big resource for this region, and we want to appreciate that Dr. Raymond Omolo is doing a good job for you and for us, and please give him more powers. Thank you, Excellency, and God bless you.
Naomba kwa sababu ya muda tafadhali tufanye dakika moja moja. Sasa nimebaki na wachache. Tuite women rep wetu wa Migori, Mheshimiwa Fatuma, full network. Tafadhali fanya chap chap.
Mrefu. Jomigori untie. Ungima. Umor. Ero uru kamano. Mtukufu Rais, tunakushukuru sana kwa kukuja Migori County kututembelea. Tunajua uko na mahali mingi ya kwenda, lakini ukakubali wakati gavana wetu alikuja kwako kuomba na ukasema utafika Migori, na leo umefika na tunasema asante. Mtukufu Rais, mimi kama wakilishi wa wamama siwezi nikaomba stadium, siwezi nikaomba barabara, hiyo ni kazi ya wabunge. Mimi nitakuomba tu utusaidie kama wamama, hiyo hospitali yetu ya hapa tupate pali pa kujifungua. Sina mengi ya kusema, ningependa tu kuambia karibu Migori tena, wakati ukipata nafasi urudi tena na ututembelee. Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, sasa nafikiri tumemaliza wabunge. Nataka kualika majority whip. Mheshimiwa, before the broad based in parliament alikuwa mtu mkubwa sana. After the broad based amekuwa mtu yangu ya mkono. Kuja.
Sorry. Haya. Asante sana kiongozi wangu, kweli nimekuwa mtu yako ya mkono, lakini bado hujajua room zingine kule, ile nyumba kubwa bado nitakuonyesha mahali watu wanakaa huko ndani ya State House. Migori oye! Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency the President of the Republic of Kenya na viongozi wote wa hapa, Wa watu wa Migori, mimi naitwa Silvanus Osoro kutoka kule Kisii. Your Excellency, Mheshimiwa Waoriri amezungumza hapa kidogo. Ninakubaliana na yeye ya kwamba Migori FC inahitaji basi. Nakubaliana na yeye ya kwamba Migori FC inahitaji kuongezwa nguvu kidogo, ipande juu vile ulifanya ile timu nyingine. Ile tu mahali na kataa ni kusema Shabana ni ndogo. Hiyo hapana, hiyo hapana, hiyo. Sema ingine, lakini hiyo na leo tutaonyesha kwamba sisi sio wachache. But ukitaka njia ya kuingia Premier League kuja utuzungumzie, tutakuonyesha vile Shabana ilifanya ikaenda mpaka huko mbele. But Your Excellency, tunataka kukushukuru sana kama watu wa hii region. Watu wa hii region ya Nyanza sisi wote. Ile kitu watu wengi hawajui ni kwamba it is the first time in many years that this region ya Nyanza imeanza kujisikiza ndani ya serikali. Ya kwamba for the first time tuko na CS wa finance wa treasury kutoka hii sehemu yetu ya hii region. For the first time in many, many years. Sasa tumepata vile mwenzangu amesema about 29 years tuko na interior PS na wengine wengi. Alafu tuko na kiongozi, I mean, minister wa energy. Mimi leo nataka nizungumzie hao viongozi wetu kutoka hii sehemu. Najua mnaangalia Kenya yote na ni vizuri, lakini mjue pia charity begins at home. Angalia Kenya yote ni sawa. Tumeonyeshwa na wale viongozi ambao wameongoza mbele ya kwamba wakipewa nafasi, yes, wanaangalia Kenya, lakini wanaangalia pia kwao zaidi. Tafadhali, vile mnataka kukua national, it is very important, lakini Mheshimiwa Opiyo Wandayi, ujue ya kwamba watu wa Migori wanahitaji stima, watu wa Siaya wanahitaji stima, watu wa Nyamira wanahitaji stima. Hii area yote iko namna hiyo, na baba ashatupea ruhusa. Hii area iko na baba. Hii area ni region ya king mmoja anaitwa Raila Amolo Odinga. Hiyo tunakubaliana hivyo, iko sawa, iko sawa. Na yeye ameturuhusu sisi wote tufanye kazi na broad based. Na His Excellency mwenyewe pia ameonyesha kwamba ako tayari kushikana pamoja na sisi wote, so that tuendelee kufanya kazi pamoja. Na unajua saa zingine watu wanaangalia, wanaona ni kama hii region we were not deserving to be Kenyans. Walikuwa wanaangalia wanasema jina yako ya pili ikitajwa haufai kuingia kwa serikali. Ukitaja hii jina haufai kukaa hii sehemu. Hiyo siasa, Your Excellency, tafadhali tunaomba uendelee kuikomesha vile unaendelea sasa hivi. Uendelee tu kuikomesha. Ni uchungu sana. Ni uchungu miaka ambayo imepita, ni uchungu, I am telling you. Ya kwamba mtu alikuwa anatoka hii area akisema anatoka Migori, akisema anatoka Siaya, akisema Kisumu, akisema Kisii, akisema Nyamira, anaonekana yeye ni outcast. Sasa tumalize hiyo siasa yote. Na ndio maana tunapinga siasa ya ukabila. Tunapinga siasa ya kuwekana vikundi, kikundi hii, kikundi hii, siasa ya ukabila. Kuna viongozi hawajakubali ya kwamba sasa Kenya imesonga mbele. Wanaona Mheshimiwa Raila, wanaona Mheshimiwa Junet, wanaona Mheshimiwa Opiyo, Mheshimiwa Mbadi, wakiwaona kwa serikali wanasikia uchungu, wanasikia uchungu, wanasikia wivu. Kubali yaishe ya kwamba saa hii there can only be one leader of the republic and right now is William Samoei Ruto. Na lazima tumsupport ile wisdom tumepewa. Na ni Biblia inatuambia na wachungaji wako hapa that leaders come from God. Katika kitabu cha Romans 13 ya kwamba viongozi wote wanatoka kule mbinguni. Sasa ndio maana unaona wisdom ya viongozi ambao wamekalia viti, ambao wamekuwa na experience ya siasa kama Mheshimiwa Baba, wanasema sasa hapana, there is time for everything, time for politics and time for development, time to talk and time to work. Sasa hivi ni time to work. Wacha kukasirika na sisi bure, wale waheshimiwa ambao mmeongoza nchi, wacha kukasirika na nyinyi bure, hata kama hamtupendi, sasa sisi ndio tuko. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais, kabla sijaita senator hapa, wacha niseme moja mbili mimi kama mbunge ya area hii na kama minority leader huko parliament. Mheshimiwa Rais, first nataka kukaribisha wewe sana.